Ngoma tu nzuri nne inakuja hewani kama kawaida. Binti yenu ambaye alikuwa anateseka kinoma, anadharaulika kinoma, anauza ndizi kwenye sinia tu, anakuja kujikuta anapata bahati, yeye pamoja na mamake wanapata kazi Ikulu. Sasa anachopitia hapa Ikulu pamoja na mamake, yani inakuwa sio poa, unaambiwa. Sasa karibu kuitazama hatua yake nzuri ya nne, mimi naamini utaikubali kinoma.
Roboti leta movie tu sisi tupate faraja tena. La tena na tena, ba tena na tena.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka, live kabisa kutoka ndani ya Ikungu in the area, na leo niko tayari kabisa kukuletea bonge moja la likapu ambalo naamini utalikubali kinoma. Cha kwanza, minyeza button ya subscribe na turn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako, changia hii topic ya leo, nichane, niambie, changia hii mada ya leo.
Ni kitu gani ambacho mpenzi wako akikuomba, haijalishi unampenda kiasi gani, yani hauwezi kabisa kumpa?
Tuma video fupi isiyozidi sekunde 30, lakini pia tuma ujumbe wa sauti kupitia namba hii hapo chini kwenye video, na sauti yako pamoja na video yako vyote vitaonekana na vitasikika live on your big screen kwenye next recap. Na karibu kulitazama hili filamu la leo, naamini utaikubali kinoma.
Ngoma tu nzuri ya nne inafunguka tu hapa ndani pana mke wa mwenyekiti. Basi akiwa anajiweka sawa hapa ndani, akawa anashangaa simu ya mume wake mwenyekiti inaita. Ile akawa anakamata simu ya mwenyekiti anaenda kumkabidhi. Kweli mwenyekiti baada ya kukamata hii simu, basi akawa anazungumza na simu ile, anasema nakuja hapo sio muda mrefu, najiandaa tu nakuja. Kumbe mke wake na mwenyekiti yuko hapa ndani anasikiliza maongezi mazima, na baadaye mwenyekiti ameshamaliza kuzungumza na simu tayari kabisa anajiandaa kuondoka, lakini mke wa mwenyekiti akawa anamwambia naweza kuja na wewe eti, manake ni muda mrefu kweli kweli sijaendesha kabisa gari nikiwa na wewe, naomba eti leo nataka kuendesha gari na wewe mume wangu, eti naomba twende wote. Lakini mwenyekiti kiongozi wa maana kabisa, basi akawa anamwambia hamna shida. Mke wa mwenyekiti anafurahia kinoma. Huku upande wa pili ni kwa bibi Lili. Lili alikuwa anateswa kinoma na mume wake tajiri, yani mume wake tajiri anamtesa anavyotaka, anampiga, anamtawala mpaka sio poa. Sasa bibi Lili sasa hivi ameshapata awareness, ameshajitambua, unaambiwa, anaona liwalo na liwe. Lili amekamata mabegi yake na hii ndio safari ya kuondoka hapa mjengoni. Tajiri ambaye alikuwa anamtesa kweli kweli bibi Lili akana muuliza, hivi ni kweli ndio serious unaondoka hapa mjengoni? Lakini bibi Lili akana anasema ndio, na nimeshazungumza na wakili wangu kuhusiana na hili, manake ulivyokuwa unanipeleka hapa ndani, ulivyokuwa unanitesa hapa ndani, inatosha sasa. Basi mshikaji akana mwambia Lili usiondoke eti. Lili unaniacha mimi tajiri, nakwambia hautawahi kupata mwanaume tajiri kama mimi, yani hautawahi kupata mwanaume bora kama mimi, huko ambako unaenda na hii sehemu nzima hakuna kabisa mwanaume kama mimi. Lili akana sema mifyu, muone wewe mwanaume gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa unanitesa, eti sitapata mwanaume kama wewe nyoko, nakwambia naondoka hapa ndani na hamna kitu kitakachotokea. Basi ile tajiri akawa anajaribu kumzuia bibi Lili. Lili akawa anauliza unanizuia eh? Unataka kupigana na mimi tena si ndio? Unasikia hii sauti? Hii sauti ni ya wakili. Sasa wewe jaribu kunizuia uone. Huwezi kuamini hii sauti ikawa inamwambia huyu tajiri. Tajiri akiendelea kumtesa ubinti, kitakachomkuta tajiri hatuamini, unaambiwa. Lili akawa anamwambia tajiri, kwa hiyo acha mimi niondoke zangu hapa ndani, usinizuie kabisa. Tajiri anaomba msamaha tu, usiondoke basi eti. Lili anauliza ulivyokuwa unanikandamiza je? Ulivyokuwa unanitesa je? Kama chama cha rangi ya mboga mboga za majani kinavyokandamiza raia. Sasa nishachoka sasa hivi, mimi naondoka zangu hapa ndani hivyo. Bibi Lili akawa anatoka, unaambiwa. Mume wake tajiri anamzuia kweli, lakini Lili anasema nimeshachoka, liwalo na liwe. Huwezi kuamini mabinti wa tajiri hapa nje, kumbe walikuwa wanasikia ugomvi mzima kati ya baba yao tajiri pamoja na binti Lili. Lili amekamata zake mabegi ndio anashuka hapa sebreni. Huyu mmoja akawa anaropoka, mamdogo Lili, kwa hiyo unaondoka hapa ndani eh? Ngoja nikwambie, hautawahi kupata mwanaume bora kama babangu kokote ambako unaenda. Yaani babangu alikuwa ni mtu bora kwelikweli, Lili nakwambia. Lili akawa anasema kwa ubora gani ambao anao babako? Mpuuzi mkubwa kabisa huyu, alaaniwe kabisa. Tena alimkuta lolote jambo nitakapoondoka hapa ndani. Mateso na kila kitu ambacho nilikuwa napitia hapa ndani inatosha sasa, mimi naondoka. Huwezi kuamini ubinti mwingine akawa anamwambia mamdogo Lili, naomba usiondoke eti. Huyu dada mwingine akawa analia kweli, manake anajua kabisa Lili alikuwa anawatendea vizuri kinoma hapa ndani, wao ndio walikuwa Anazingua. Huyu mmoja anaumia kweli kweli kuona Lili anaondoka. Huwezi kuamini, Lili akaa anasema liwalo na liwe, mimi nishachoka sasa. Mimi ndo naondoka hivyo. Wanaomba msamaha Lili, Lili mamdogo usiondoke eti. Lakini Lili akawa amechoka mateso, Lili akawa anasepa, Lili akawa anahepa, Lili akawa anachomoka hapa mjengoni, maskini ya Mungu. Mme tajiri anamfuata Lili hapa nje. Lili usiende eti. Lili, mimi naamini nitakuwa ni mtopoa sasa hivi hapa ndani. Nitakutendea vizuri hapa ndani. Lili naomba nisamee eti, usiondoke eti. Lili akaa anajibu, miaka 20 ambayo nimekaa na wewe yote hapa ndani ilikuwa ni mateso tu. Yaani miaka 20 imekuwa ni kama miaka 65 ya uhuru. Uhuru wenyewe hakuna, ni sawasawa nilikuwa natawaliwa na chama cha rangi ya mboga mboga za majani. Mkoroni mweusi mkubwa kweli we baba. Nimekwambia mimi nishachoka, naondoka hivyo. Tajiri anaomba msamaha tu. Lili nisamee eti. Lili usiondoke eti. Lili akaa anasema ndo hivyo. Lili anasepa zake, tajiri anamzuia kweli. Lakini Lili kashasema mimi nimechoka, nimechoka. Tena usinizuie kabisa. Acha mimi niondoke eti, nishachoka. Huwezi kuamini Lili akaa anakamata zake begi anaondoka. Tajiri hapa anaumia tu, yani haamini kwa jinsi ambavyo alikuwa anamtesa udada Lili, kwa jinsi ambavyo alikuwa anamkandamiza. Lili kashajitambua hivyo na ndio hivyo anasepa zake unaambiwa. Sasa huku upande wa pili ni kwa wale mabinti ambao ndani ya hatua nzuri ya tatu walikuwa wanatekwa tu, wanakuja kupakiwa kwenye gari na sijui wanakuja kuletwa pande gani hizi. Basi unaambia mabinti wamefungwa, mabinti baada ya kuletwa hapa ndani wanateseka kinoma na sijui wametekwa na nani, yani haijulikani ni nani ambaye anafanya huu utekaji wote. Lakini mimi Roboti Baraka nakwambia tu usiwaze na wala usipagawe. Ndani ya hatua yake nzuri ambayo inafuata utajua tu ni nani ambaye kawateka na kawateka kwa nini. Kwa hiyo tulie kwenye hicho hicho kiti, usiondoke, usipagawe na hata usiwaze, utajua ukweli mzima. Ngoma upande wa pili ni kwa huyu mama ambaye ni kama mamake na Eno. Huwezi kuamini jana usiku alikuwa na kesha, amechoka kwelikweli kufanya kazi hapa Ikulu. Leo akaa anasinzia mchana hapa. Mara ghafla mke wa mwenyekiti akaa anakuja. Anamuuliza, "Yaani wewe unasinzia tu, wewe unalala tu, si ndio? Haya, kwa raha gani ambazo unazo?" Mamake na Eno ile akaa anaeleza, "Huwezi kuamini jana usiku nilikuwa nimekesha, manake nilikuwa nafanya usafi usiku mzima." Ile mke wa mwenyekiti ni mkatili huyu mama, ana roho mbaya huyu mama. Akawa na mlima kibao kimoja hivi matata unaambiwa, yani kibao kimoja hivi cha dunia nzima, mpaka unasikia nzwi mamae. Yani huwezi kuamini mama kachanganyikiwa kapagao unaambiwa. Da, yani mamake Neno baada ya kupigwa hiki kibao mama akawa mpole kama nini. Sasa huku upande wa pili ni kwa kaka kabinti ambako kanamtaka kweli mtoto wa mwenyekiti. Kaka kanakuja kwa mtoto wa mwenyekiti Mima, kanakuja kumwambia, "Mima, mamangu akambo kashamwacha kabisa babangu. Yani hapa nimekaa kinyonge kweli. Mima, naomba nifariji eti. Mima, naomba nikumbatie eti. Manake hapa nimekaa sina vibe kabisa." Kumbe kabinti kanatafuta njia ya kumpata mtoto wa mwenyekiti. Mtoto wa mwenyekiti Mima akaa anashangaa tu, mbona kabinti kanajishobokesha hivyo? Kabinti kanamkumbatia kinoma mwamba. Mwamba anashangaa tu, ya vipi aka, nitakuja nikachakate mbususu afu nipite hivi kanione mbaya ujue. Haya, lakini ila kanajitetea, embu niache huko, babangu anakuja sasa hivi, mwenyekiti anakuja sasa hivi, embu ondoka huko. Basi Mima akaa anaondoka, anakacha kabinti hapa kanaumia tu. Kwa Mima unaniacha? Okay, poa tutaona. Lakini Mima akaa anasepa na ndio hivyo. Leo Mima katoka na baba mwenyekiti, na leo baba mwenyekiti basi akaa anakuja kumleta Mima mitaa hii hapa kwenye shule. Anamwambia mtoto wake Mima, leo nataka tujaribu kuangalia matatizo kwenye hii shule. Kwa hiyo tunakuja kukagua wote pamoja hapa, unisaidie kuona matatizo ya hii shule. Sawa eh? Kweli huwezi kuamini Mima pamoja na baba mwenyekiti wakawa wanakagua hii sehemu wanaangalia angalia. Na huko upande wa pili kwa Lili, baada ya kuondoka pale mjengoni kwa tajiri ambaye alikuwa anamtesa, anamtawala, anamkandamiza kinoma, sasa hivi amekuja kuletwa pande hizi. Jamaa dalali anamuonesha kwamba utakuwa unakaa hapa ndani. Yaani hapa mbona utawala tu, kwanza mwenye nyumba akai humo, kama unavyojua maneno ya kitapeli ya madalali. Dada Lili akaa anasema, da, nimepapenda kinoma, basi nitaishi hapa. Huwezi kuamini dalali akaa anamkaribisha kwamba hapa ndani ni unyama unyama, hapa ndani hakuna atakayemsumbua bibi Lili. Kweli Lili akaa anaingia zake hapa mjengoni. Upande wa pili ni kwa huyu sijui mamake mdogo, sijui shangazi yake na binti Ana, manake ni mama ambaye kwanza kitambo kashapagawa. Hapa alipo kichwani kuna soma no signal, ndio maana tai mwenyewe haeleweki, sijui mamake mdogo na binti, sijui shangazi yake. Sasa akaa anamuona Ana anafagia fagia hapa, ili akaa anamwambia Hana, Hana nenda kaoge, Hana kuna mchongo mimi nasikilizia hapa, we nenda kaoge tu. Hana kaa anashangaa, shangazi vipi? Shangazi anamwambia Hana, we nenda kaoge, we nenda kaoge tu, kwani mtu sipendeze au kuna mchongo mimi nasikilizia hapa, we nenda kaoge pendeza, afu unakuja unanukia hapa, muone kwanza unanuka kama mbuzi beberu hivi. Sikia, we nenda kaoge afu njoo hapa, kuna mchongo mimi nasikilizia, ukitiki tu, we nenda kaoge kwanza. Hana anashangaa tu, huyu shangazi vipi huyu anazidi kupagawa nini kweli? Lakini Hana kaa anakubali kwenda kuoga. Kumbe shangazi huenda ana mpango wa kumuuza binti, na binti Hana maskini ya Mungu hajui kabisa. Sasa upande wa pili ni kwa binti Eno. Eno anaendelea Piga zake kazi hapa Ikulu, huwezi kuamini alikuwa ametumwa aje kuwaletea maji wa kina Mima hapa. Basi ile binti Eno kakamata zake maji anakuja kuwaletea hapa sebreni. Sasa hivi Mima ni kama vile ameanza kujifahamu, amekuwa ni mwamba ambaye hataki kabisa kumtendea vibaya binti Eno. Mara ghafla mama yake na Mima akana kuja, yani ndio huyu mama mke wa mwenyekiti. Sasa kana muona binti Eno amekuja kumletea maji mtoto wake hapa, akana uliza, hiyo ni heshima gani hivyo? Unawaleteaje maji huku ukiwa umesimama? Hebu piga magoti huko alafu ambie wakuu, nimekuja kuwaletea maji eh. Lakini Mima akana mwambia mama, mama embu mwache bwana, mama embu mwache Eno. Mima sasa hivi ameanza kumuonea binti huruma unaambiwa. Lakini mamake na mtoto wa mwenyekiti akana mwambia Eno, Eno kama nilivyokuambia, piga magoti muombe msamaha mwanangu na muombe msamaha na huyu rafiki yake. Da, lakini maskini ya Mungu Mima hapendi hii kitu, anaumia kweli. Mama anawezaje kumtendia hivi Eno? Eno akana anafanya hivyo, anamwomba msamaha Mima pamoja na rafiki yake na Mima. Lakini Mima mtoto wa mwenyekiti sasa hivi hapendi kabisa jinsi ambavyo Eno anateseka. Sasa hivi Mima anamwonea huruma kweli Eno unaambiwa. Basi akana piga story na huyu rafiki yake hapa ndani kwamba sijapenda kabisa jinsi ambavyo mama anamtendea ule binti Eno sasa hivi. Rafiki yake na Mima akawa anasema kweli kabisa, unajua ni binadamu mwenzetu yule, haijalishi mimi ni mtoto wa rais au mtoto wa mwenyekiti, wote sisi ni wamoja ujue. Wakawa wanakubaliana kweli. Afu sasa hivi tusiwapelekeshe hapa ndani. Huwezi kuamini huko sebreni mamake na Eno alikuwa anamhudumia mke wa mwenyekiti. Mke wa mwenyekiti ana mbwembwe huyo, anamiminiwa juisi, lakini mama haeleweki, yani umama ana mashauzi kama yote. Ede mara ghafla Mima akana kuja, ah mama unahudumiwa juisi eh, basi ngoja nimsaidie mamake na Eno. Huwezi kuamini sasa hivi Mima mtoto wa mwenyekiti amekuwa ni mwamba ambaye ameanza kunyoka kinoma, amekuwa na nidhamu kinoma. Ili wakawa wanapiga mastori na mama wanafarijiana tu. Huku upande wa pili binti Eno anashangaa mamake, huwezi kuamini kachezea vibao. Binti Eno akawa anamfariji tu mama. Mama akawa anasema ndio hivyo, mke wa mwenyekiti kanilamba vibao kwa sababu alinikuta nilikuwa nasinzia. Eno akawa anamfariji tu mama kwamba mama tulia, hakuna jambo lisilokuwa na mwisho, haijalishi unapitia nini mama, kila kitu kina mwisho tu. Nikwambie kitu mama, si unakumbuka Roman Empire? Kuna tawala ambayo ilikuwa ina nguvu hapa duniani kushinda Roman Empire. Sasa sembusi hao mboga mboga wanaotutesa hapa ndani, mama usijali, hao chama cha rangi ya mboga mboga za majani ipo siku yao tu, hata kama sio leo wala sio kesho. Mimi naamini ipo siku tutakuwa tu huru na watu watakuwa huru kabisa. Sasa hivi acha waendelee kutupeleka tu wakoroni weusi hawa. Mara ghafla huwezi kuamini, huyu msaidizi wa mke wa mwenyekiti akana kuja, anakuja kumwambia mamake na Eno pamoja na binti Eno, mnaitwa huko na mke wa mwenyekiti, manake nasikia mna kesi huko, mshaharibu tayari. Kweli mama Eno baada ya kuitwa na msaidizi wa mwenyekiti wakawa anakuja hapa sebreni. Mke wa mwenyekiti akawa anasema kuna bangili ambayo ikaibiwa hapa ndani haioni kabisa. Sasa itakuwa ni Eno pamoja na mamake ndiye ambao ameiba. Lakini mamake na Eno pamoja na Eno wakawa wanagoma tu. Sasa tuibe bangili ya nini eti? Si hatujaiba bangili, tuibe bangili ya dhahabu itatusaidia nini? Unatusingizia si hatujaiba eti. Kiukweli mke wa mwenyekiti, sisi hatujabeba chochote kile. Mara ghafla mama yake na Eno akanachezea kibao kimoja hivi matata, unaambiwa da, binti Eno kitu kae inamuumiza kweli. Wewe mke wa mwenyekiti unajikuta we nani? Unajikuta una mamlaka sana juu ya maisha ya watu eh? Unafikiria kwamba unaweza kujiamlia mambo tu kwa sababu eti ni mke wa mwenyekiti? Hapana, sasa hivi huwezi ukampiga hivi mamangu. Binti Eno amekasirika kweli, anasema wao hawajaiba kabisa bangili, na hivi ambavyo mke wa mwenyekiti anawafanyia anawaonea tu. Lakini msaidizi wa mwenyekiti akaa anasema ngoja nikakague chumbani kwao, maanake udada ana masifa huyo. Na mke wa mwenyekiti akaa anamwambia Eno pamoja na mama, nawaambieni na bado mbona mtaona hapa ndani. Huku msaidizi wa mwenyekiti anapita hapa sebreni anakutana na Mima. Mima anauliza mama yuko wapi? Msaidizi wa mwenyekiti akaa anajibu mamako yupo kule upande wa juu anawasurubisha wezi kama kawaida. Sasa ile Mima mtoto wa mwenyekiti kweli akaa anakuja hapa ndani, anaona mamake na Eno pamoja na Eno maskini ya Mungu wameteseka, wamepigwa kinoma. Sasa Mima akaa anamwambia mama, mama huwezi kuwafanyia hivi. Mama akaa anasema hapana, hawa ni wezi na wameniibia bangili ya dhahabu. Sasa yani mimi lazima nimalizane nao leo, watanjua mimi ni nani. Mamake na Eno akaa anasema si hatujaiba chochote kile. Mara ghafla msaidizi wa mwenyekiti akaa anakuja anasema si unaona, nimeiona hii bangili kule chumbani kwao, walikuwa wameiba wameficha kule chumbani kwao. Sasa mke wa mwenyekiti akaa anasema nyinyi mtanieleza, lakini mtoto wa mwenyekiti akaa anasema mama hapana, mama waache eti. Ile msaidizi wa mwenyekiti anasema mama piga hao, mama piga kwenye kichwa, bado anapumua hao, unaonea huruma wa nini wewe? Sasa upande wa pili unaambiwa ni kwa binti Hana. Hana yeye kama kawaida aliambiwa na huyu mama, wewe nenda kaoge, alafu kuna mchongo mimi nasikilizia. Kumbe mama mchongo ambaye anasikilizia amemwita mzee mmoja hivi. Huyu mzee ni mzee fulani hivi ana hela hela hapa kijijini. Sasa anakuja kumwambia we mzee, we nipe tu hela, we baada ya kunipa hela, huyu binti mbona unabeba? Huyu binti anakuwa kwako, unakuwa unakaa naye pale ndani kwako, unamchakata mbususu jinsi ambavyo unataka, we nipe tu hela. Kweli ile binti Hana akana kuja anamwambia sinaona jinsi ambavyo binti mzuri, kitoto cha 2000 safi kabisa, yani hapa kila kitu ipo, mpaka TV ndani imo, wewe tu.
Tu mzee. Mzee akaa anasema kweli eh? Alafu kweli, ngoja nitoe kibunda ujue. Mzee sijui fisadi huyu, manake pesa yake anaweka mbele mfuko wa shati kama kawaida. Ukiona mzee anatolea pesa mbele hapa, muogope huyo mzee, kama sio chama huyo, basi itakuwa mwenyekiti huko ndani. Basi unaambia binti Ana ile akaa anastuka. Ha, kumbe shangazi alisema nioge, kuna mchongo anasikilizia, kumbe anahitaji kuniuza. Hana kaa anasema hapana, hapa ndani sasa hivi nachomoka, unaambiwa. Hana kaa anaingia ndani ile taratibu, anataka ajaribu kuchomoka hapa ndani ya sepe. Na kwa upande pili, huwezi kuamini, kumbe mtoto wa mwenyekiti hajapenda kabisa jinsi ambavyo Eno pamoja na mama walikuwa wanateswa na mke wa mwenyekiti. Basi akampigia simu mwenyekiti ili mwenyekiti babake aje kumaliza utata. Eno akaa anamwambia si hatujaiba kabisa, lakini mke wako anatusingizia tumeiba eti. Lakini mwenyekiti akaa anamwambia nyi tulieni, hata hamna haja ya kuwa na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Tulieni, mimi naondoka pamoja na nyinyi, kuna kitu ambacho tunaenda kufuatilia. Ile mke wa mwenyekiti anapata hasira huyo, manake mwenyekiti anamjali kwelikweli binti Eno pamoja na mamake na Eno, yeye anawazingatia kweli. Upande wa pili kwa binti Ana, basi akaa anakuja kumwambia baba, baba, mimi napenda kweli kuendelea kukutibia hapa ndani, mimi napenda kweli kuendelea kukujali, lakini huyu shangazi yeye anataka kuniozesha eti. Babangu utanisamee tu, hapa ndani sasa hivi sio salama kwangu, kwa hiyo itabidi niondoke. Kumbe shangazi yake na Ana alikuwa anasikilizia hapa nyuma. Uondoke uende wapi? Hakuna mahali utaenda, mimi nakwambia. Utabaki hapo kuendelea kumtibia babako, au la sivyo nitakuozesha tu. Hamna kuondoka hapa ndani. Huwezi kuamini binti Ana kaa anaumia huyo, kwamba shangazi ambacho unanifanyia sio sawa eti. Shangazi hiki ambacho unanifanyia sio haki eti. Lakini umama shangazi ambaye eleweki akaa anamuuliza, haya haki gani unataka? Haki gani nakuuliza unataka? Who are you? Nakwambia hapa ndani utaolewa tu, nitakuozesha na pesa nitabeba. Eti unataka haki itendeke. Haki gani wewe unataka? Wewe vipi bwana? Haki hamna hapa. Sasa huko ni upande wa pili kwa binti Eno, akana kuja kuambiwa na mwenyekiti, najua leo siku yako ilikuwa ngumu sana, mmepitia mambo mengi hapa ndani, lakini usijali, kuna kitu ambacho nataka niwaweke kwenye mradi, mtaenda kufanyia research. Kwa hiyo utakuwa wewe pamoja na mwanangu Mima na mtu mwingine ambaye kuna kitu ambacho mtaenda kufanyia research, mtachunguza changamoto za wanakijiji hii sehemu. Sawa Eno, wewe usijali kabisa. Basi Eno akaa anafurahia huyo, manake sasa hivi mwenyekiti anasema nataka afanyie uchunguzi matatizo ya wanakijiji hii sehemu, halafu watayafanyia ufumbuzi matatizo yote wanakijiji hii sehemu. Yani mwenyekiti popote alipo abarikiwe. Ingekuwa na chama cha rangi ya mboga mboga za majani wako hivi, mbona ningesema kidumu chama? Lakini kwa jinsi ambavyo inalifisadi taifa, popote walipo walaaniwe kudadeki. Na huku upande wa pili kwa binti Ana, huwezi kuamini, basi akaa anampigia simu Eno. Eno, huwezi kuamini mimi nateseka kweli hapa nyumbani kwa ushangazi yangu. Sasa hivi anataka kuchukua pesa kwa moja kati ya mzee aniozeshe mimi bila kutaka eti. Kwa hiyo Eno, huwezi kuamini mimi naondoka kabisa hapa ndani. Kweli bana, unaambiwa binti Ana kana kamata begi, anagombana kinoma na shangazi yake. Lakini Ana anasema ndio hivyo shangazi, mimi nasepa na nakwambia shangazi, siji kurudi tena hapa ndani. Shangazi akana mwambia Ana, Ana nakwambia utarudi tu, na kokote kule ambako naenda nakwambia nitakukamata na nitakurudisha hapa ndani. Lakini Ana akana anasema siji kurudi tena hapo shangazi, mimi nakwambia na uji kunipata tena. Shangazi akana sema kwa yule mchongo wa pesa umeshafeli hivyo, ngoja huyu binti nitampata tu, haizi sababisha mimi nikakosa pesa hivyo. Sasa huku upande wa pili ni kwa huyu binti mtoto wa tajiri, akana kuja kumwambia baba, baba najua umekaa hapa sebleni, umekaa kinyonge kweli kweli, ngoja nikwambie babangu, najua utakuwa umemisi mamdogo Lili, unahitaji kumrudisha labda. Baba kama unahitaji kumrudisha mrudishe tu, manake hapa ndani tangu mamdogo Lili kaondoka, nguo zangu chafu, kwanza hapa ndani bado sijala, yani hakuna mtu akutupikia wala hakuna mtu akutufulia kabisa. Kwa hiyo baba, kama unahitaji kumrudisha mamdogo mrudishe tu, manake hapa ndani baba mambo sio mambo kabisa. Basi baba akana mwambia binti, kamata kwanza hii pesa tu katumie, usijali kwanza. Baba ana mawazo kweli hapa sebreni. Na huku upande wa pili kwa binti Lili hataki kabisa kurejea kwa tajiri pale ndani. Sasa akawa amefunga safari yake, amekuja mpaka ya mazingira ya shamba akiwa na huzuni kwelikweli, maskini ya Mungu dada Lili. Lili kama kuna kitu anakumbuka baada ya kufika ya mazingira, kuna tukio ambalo anakumbuka alishakufanya hii sehemu. Basi anakumbuka zamani usiku mmoja alikuwa anakuja na binti yake, na ubinti akawa anakuja kumtelekeza hii sehemu. Sasa anakuja ileo anatafuta kweli hii sehemu, maskini ya Mungu binti Lili anaumia huyo. Akawa anasema popote pale ulipo wewe jua tu mimi nakupenda kwelikweli, yani popote pale ulipo binti yangu elewa tu mimi nakupenda kinoma. Maskini ya Mungu dada Lili anaumia, dada Lili anateseka kwelikweli. Dada Lili ni kama kuna binti alimwachaga hapa zamani, anateseka kwelikweli, anamisi, lakini sijui kwa nini binti Lili alimwacha huyo binti. Na upande wa pili kwa bibi Ana, basi huwezi kuamini Ana akaa anakuja kukutana na Eno, anasema Eno, sasa hivi pale kwa shangazi mimi nshama kabisa, maana yake shangazi ananitesa kwelikweli, anahitaji kuniozesha, kashabeba pesa kwa moja kati ya mzee, eti anahitaji kuniuza, kwa nimeamua kuhama kabisa eti. Rafiki yake Eno akaa anamwambia Ana, Ana wewe usijali kabisa, kila kitu Itakuwa sawa, mimi nitakupokea, tutaishi pamoja, mimi na wewe si familia kabisa. Kweli wakawa wanafarijiana kati ya Ana pamoja na Eno. Sasa huku upande wa pili ni kwa mtoto wa mwenyekiti Mima. Mima anakumbuka jinsi ambavyo binti Eno pamoja na mama walikuwa wanateseka kweli, jinsi ambavyo mke wa mwenyekiti anamtesa kwelikweli Eno pamoja na mamake. Mke wa mwenyekiti Mima anaona hapana, yani hawa hawatakiwi kabisa kuteseka, tulikuwa tunawatesa mno, lakini sasa hivi hapana ise. Mtoto wa mwenyekiti yeye mwenyewe anawaza jinsi ambavyo walikuwa wanawatendea haikuwa sawa kabisa. Sasa huku upande wa pili ni kwa mabinti wa tajiri. Huwezi kuamini tangu Lilian ameondoka, basi wakawa wanajaribu kupika wenyewe hapa ndani, lakini kumbe hawajui kabisa kupika, wakawa wanajikuta wanaunguza tu. Yani hapa jikoni unatoka moshi wa dunia kama nzima. Tangu Lili kaondoka hapa ndani wanateseka kinoma. Mbona wanajikuta wanamisi Lili? Angekuwepo Lili, huwezi kuamini angetupikia. Lili alikuwa mpole tu dada wa watu. Sasa hivi kaondoka hapa kinatulamba ujue. Yani sasa hivi wanateseka kinoma. Sasa upande wa pili ni kwa mtoto wa mwenyekiti akiwa na mshikaji wake, wakawa wanapiga stori akiwa wanaendesha gari, wanapita hapa mtaani kwamba Eno pamoja na yule mama ambaye ni kama mamake ambaye anamtunza Eno ni kama wameteseka vya kutosha pale ndani. Sasa hivi inatosha kabisa, lazima nitafute namna ya kuwasaidia. Huwezi kuamini mtoto wa mwenyekiti Mima akawa anasema wameshateseka vya kutosha na sasa hivi anatafuta njia ya kuwasaidia. Na wanavyopita na gari hapa mtaani kweli wakawa wanamuona Ana pamoja na rafiki yake Eno wanatembea hapa mtaani, wanapiga mastori tu, wanaendelea kufarijiana kutokana na changamoto ambazo wanapitia, manake sio poa. Basi Eno pamoja na Ana wakawa wanaendelea kufarijiana, manake wawili ni marafiki wa karibu wa dunia kama nzima, ile wanaendelea kuvibe tu. Upande wa pili ni kwa dada Lili. Lili ameenda pale shambani ambapo anakumbuka miaka ya zamani kama kuna binti alimwacha, anajikuta ni kama akawa anaumia kweli kweli, manake ni kama anamisi binti ambaye alimtelekeza hapo zamani. Basi akawa anakuja kwa mama anaulizia kwamba eti hakuna binti yote yule ambayo kwenye jamii hapa mshai kumuokota hapa mtaani, naulizia tu. Lakini mama akawa anajibu kama kuna binti unamtafuta alipotea, si uende polisi, nenda kwenye polisi kule kaulize ni binti gani ambaye shai kuokotwa. Polisi ndio ana ripoti nzima, polisi ndio ana rekodi nzima. Kwa hiyo kama kuna binti ambayo unamtafuta labda sijui aliokotwa au alipotea kwenye hii jamii, nenda kaulize polisi, polisi ndio ana ripoti nzima. Lili akawa anasema okay, asante basi, nitaenda kufuatilia huko. Hapa ndani ni kwa mtoto wa mwenyekiti akiwa pamoja na rafiki yake. Basi baba akawa anakuja kuzungumza nao na pia amemwalika Eno pamoja na rafiki yake na Eno, huyu binti Ana. Basi baba mwenyekiti akawa anakuja kuambia kwamba hao wote sasa hivi baba anataka awambie jambo, itabidi washirikiane kwenda kuchunguza matatizo yote ambayo yanakikumba hichi kijiji. Baba anahitaji kutafuta solution kabisa. Baba mwenyekiti anahitaji kuyatatua matatizo yote. Kwa hiyo watashirikiana mtoto wa mwenyekiti pamoja binti Eno pamoja na Ana pamoja na mshikaji, na kuna mtu mwingine pia baba anamuongeza. Watashirikiana kwenda kuchunguza matatizo ya wanakijiji halafu wayatatue kabisa. Sasa huwezi kuamini, kumbe na wale watoto wa tajiri wakawa wanakuja kushirikishwa mabinti. Mwenyekiti akawa anasema mkishachunguza matatizo na tukishayatatua basi mtalipwa. Huwezi kuamini mabinti wa tajiri wakawa wanajibu, si tutalipwa zaidi, manake sisi watoto wa tajiri, yani wana masifa hao. Lakini binti Ana akawa anasema mnasemaje nyie? Hana mwenyewe si mtata huyo. Mwenyekiti akawa anawatuliza, nyie tulieni hapa, kumbuka mnaenda kufanya kazi pamoja, kwa hiyo hamna haja ya kuwa tofauti kabisa. Kweli mwenyekiti akawa anawatuliza watulie. Sasa huku upande wa pili kwa bibia Lili, Lili maskini ya Mungu anawaza kinoma, sijui atampata vipi binti yake ambaye alimtelekeza hapo zamani, na kuna jambo la muhimu kwelikweli lilitokea, ndio maana alikuwa anamtelekeza. Sasa akiwa amekaa hapa sebreni, Lili anawaza, Lili anateseka, Lili anaumia kwelikweli, maskini ya Mungu. Mara ghafla akawa anashangaa tu bibia Lili akiwa hapa sebreni, anakuja anakabwa kinoma, anakuja anakandamizwa kinoma. Kumbe ni yule baba tajiri ameshapeleleza, amejua Lili baada ya kuondoka amekuja kuhamia hapa ndani. Basi baba tajiri kama kawaida yake na ukandamizaji wake, jinsi ambavyo chama cha rangi ya mboga mboga za majani kutoka nchini Tanzania kinavyokandamiza raia, ndio jinsi ambavyo ubaba anavyomkandamiza bibie Lili. Unaambiwa alikuwa anamkandamiza, unaambiwa alikuwa anamkaba. Mbona Lili leo anajuta? Anamwambia ulikuwa unajifanya unanikimbia eh? Ulikuwa unajifanya unakimbia utawala wangu, mimi sikimbiliki Lili, anakuambia sasa leo utaona. Da, maskini ya Mungu, Lili wa watu anakabwa huyo. Sasa huko upande wa nje kuna gari iko hapa. Kwenye hii gari kuna huyu mke wa mwenyekiti na kuna huyu dada ambaye ndiye alikuwa amepanga kuolewa na ule tajiri. Basi wakawa wanazungumza. Mke wa mwenyekiti anasema, yani napenda Lili huko ndani ya kabwe na napenda Lili huko aliko amalizwe kabisa. Mke wa mwenyekiti kama kuna kumbukumbu anakumbuka hivi, alikuwa anamwonaga binti Lili zamani, alikuwaga anafurahia kwelikweli akiwa na moja kati ya mwanaume wanaenjoy kwelikweli. Na mke wa mwenyekiti ni kama alikuwa anamuonea wivu kwelikweli bibi Lili. Sasa ni kama anakumbuka ikitu, akawa anamwambia udada, we dada ndiye ambaye utaolewa na tajiri, yani napenda Lili huko ambako aliko sasa hivi amalizwe kabisa, limkute lolote jambo. Yani mama mke wa mwenyekiti ni kama vile ana wivu kwelikweli na Lili, ni kama Chukia kweli Lili, sijui kilitokea nini hapo zamani kati yao. Yani anasema Lili limkute lolote jambo, Lili amalizwe kabisa. Na ile akawa anawasha gari wanaondoka. Sasa huku upande wa pili ni kwa mwenyekiti akiwa na binti Eno, Hana pamoja na wale mabinti wa tajiri pamoja na mtoto wa mwenyekiti, akawa anakuja kumuongeza na Umwamba. Anasema Umwamba atashirikiana na mabinti kuhakikisha kwamba wanachunguza changamoto za wanakijiji wote isehemu. Baada ya kuzichunguza, basi mwenyekiti ataanza kutatua moja baada ya nyingine. Basi watashirikiana na watafanya kazi pamoja. Mwenyekiti akawa anakuja kumtambulisha mshikaji ambaye naye pia atafanya kazi pamoja na kina Ana ili kwenda kuchunguza changamoto pamoja na kuchunguza matatizo, na baadaye mwenyekiti anaamini watayatatua kabisa. Basi akana waelekeza wahakikishe wanafanya kazi vizuri na wahakikishe wanafanya kazi kizalendo kwelikweli kwa ajili ya hiki kijiji. Yani hamna haja ya kuwa tofauti, hamna haja ya kugombana kabisa. Huwezi kuamini Umwamba ambaye anaambiwa atakuwa anawasimamia, basi akana anasema hamna shida, watafanya kazi vizuri. Na mwenyekiti akana kuja kuwakabidhi chumba hapa, anasema hii ndio ofisi ambayo watakuwa wanaitumia. Basi Ana pamoja na Eno wakawa wanafurahia hao, manake mwenyekiti amesema matatizo yote sasa hivi ataenda kuchunguzwa na yatatatuliwa kabisa, na hiki kijiji itakuwa ni unyama mwingi kabisa, na hiki kijiji kila kitu itakuwa ni buruda kuanzia sasa hivi. Basi baada ya kuonyesha ofisi ile wakawa wanafurahia kwelikweli, ile wakawa wanaburudika kwelikweli hapa ndani. Sasa huku upande wa pili ni kwa huu baba tajiri anaendelea kumkaba dada watu Lili, unaambiwa, yani anaendelea kumkandamiza kama jinsi ambavyo chama cha rangi ya mboga mboga za majani kinavyowakandamiza raia. Ila ipo siku yenu, hata kama sio leo, sio kesho, sio kizazi hiki, ila ipo siku yenu, mimi nawaambia. Sasa na kwa huyu bibie Lili akawa anaona mimi nakandamizwa hivi, yani mimi natawaliwa hivi, sasa hivi mimi nimechoka, unaambiwa. Akawa anampiga kipepsi huyu baba tajiri. Kwanza akawa anachezea kipepsi kimoja hivi cha kwenye mbupu, unaambiwa. Huyu tajiri baba ambaye alikuwa anamkandamiza Lili, mbona hakuamini kabisa kinachomkuta? We mtawale tu mtu jinsi ambavyo unamtaka, mtese tu, siku akisanuka mbona utajuta. Oya, unaambiwa baba akachezea kipepsi sehemu mbaya, tajiri anaumia tu. Tajiri haamini kinachomkuta, afu Lili kasepa kachomoka, unaambiwa. Tajiri huku kashikilia mbupu tu, manake anaumia kinoma, kagongwa ile sehemu kwenye mbupu panauma, sio poa, unaambiwa. Da, na binti Lili akana kuja kutoa taarifa hapa nje kwa polisi. Huwezi kuamini mzee tajiri akana naswa kwa jinsi ambavyo alikuwa anamkandamiza kwelikweli bibie Lili, alikuwa anamtesa kwelikweli bibie Lili. Ina maana tajiri ataenda kupewa kesi la jaribio la mauaji. Huwezi kuamini Mamwela wakawa na mnasa leo, tajiri hana ujanja kabisa, manake sasa hivi tajiri anashikiliwa na makarao, kwa hiyo hana jeuri kabisa. Na upande wa pili kwa binti Eno pamoja na Ana, ile tayari wanataka waanze kufanyia changamoto matatizo ya wanakijiji hii sehemu. Basi wakawa wanapata chakula pande hizi. Ana kana mwambia Eno, unajua Eno, mimi nishagundua kitu sasa hivi. Huyu mtoto wa mwenyekiti Mima sasa hivi anakukubali kinoma. Lakini Ana kana sema, mbona alikuwa ananitesa? Mbona alikuwa ananipeleka pale zamani Ikulu? Ana kana mwambia, unajua mambo yanabadilika sasa hivi anakukubali kinoma. Mimi nishamuona. Sasa hivi nishamuona, sasa hivi anajaribu hata kukuomba msamaha, anajutia kwa jinsi ambavyo alikuwa anakutesa. Eno akana sema mimi sitaki. Yes, alikuwa ananipeleka, tajua mwenyewe. Mimi ngoja niende kwa yule mkaka mwingine pale. Anaonekana ni mkaka poa. Ndio maana mwenyekiti amemchagua afanye kazi na sisi. Kweli Eno akana kuja kwa mshikaji hapa, anapiga naye story. Mshikaji fulani hivi mnyamwezi kabisa, kanyoka yani. Ana mambo mengi kabisa. Mambo mengi ulete wewe labda. Basi akawa anatambulishana, binti anajitambulisha anaitwa Ana na mwamba akana anajitambulisha jina lake. Basi wakawa anajikuta wawili watafanya kazi pamoja, watashirikiana na kila kitu kitakuwa buruda mingi. Manake ni mkaka mmoja anajitambua, akili zake ni za mwaka wa mbele kabisa, sio kama waovi wa bongo hawa. Basi kweli Eno pamoja na huyu mshikaji pamoja na huyu mtoto wa mwenyekiti wakawa wanashirikiana pamoja tayari kabisa kwenda kufanyia uchunguzi matatizo ya hii sehemu kwenye kijiji. Basi wanafurahia pamoja hao, wana vibe pamoja hao. Kumbe mtoto wa mwenyekiti anaonea wivu jinsi ambavyo Eno ana ukaribu kinoma na huyu mwamba ambaye amechaguliwa kwenda kuchunguza matatizo pamoja. Baadaye mtoto wa mwenyekiti akawa anakuja kurejea hapa ndani, anakuja kumwambia huyu jamaa yake, oya, yule jamaa yule, mbona katengeneza ukaribu mkubwa vile na Eno? Kuna nini kinaendelea kati yao? Kumbe mtoto wa mwenyekiti Mima ambaye alikuwa anamtesa kweli kweli Eno, sasa hivi anamkubali kinoma Eno mpaka anaonea wivu kumuona Eno yuko na ule mshikaji mwingine. Jamaa yake akawa anamwambia, lakini mimi nilikwambia usimtese ule binti Eno, ona kinachotokea sasa. Da, mtoto wa mwenyekiti Mima anaumia huyo. Anasema ni mimi namkubali kinoma Eno, Eno ndio katengeneza ukaribu na ule mshikaji mwingine. Sasa mimi nakwama wapi eti? Mtoto wa mwenyekiti Mima anaumia kweli kweli, anajutia kweli kweli. Sasa huku upande wa pili ndio kwa Eno akiwa pamoja na Ana. Ana akana mwambia Eno, Eno, hivi unajua kwamba ule mtoto wa mwenyekiti anakukubali kweli kweli? Yani anakuelewa kweli kweli Eno, mimi nakwambia. Lakini Eno akawa anajibu kwa jinsi ambavyo walikuwa wananitesa pale ndani, walikuwa wananipeleka mimi pamoja na mamangu pale ndani. Sasa hivi unakuja kuniambia eti ananikubali. Anamkubali nani? Atajua mwenyewe. Kama ananikubali atajua mwenyewe. Mimi simkubali wala cha nini. Rafiki yake Ana kana anamwambia hivyo, ila mimi nishakwambia Eno, Mtoto wa mwenyekiti itakuwa anateseka kwa ajili yako. Sasa hivi itakuwa anajutia kwa kile ambacho alikuwa anakufanyia. Eno akawa anasema mimi sijui, watajua wenyewe. Alivyokuwa ananitesa, je, yeye alikuwa haoni kama atakuja kunikubali siku moja? Eno pamoja na rafiki yake basi akawa anapiga mastori ile wana vibe kinoma, ile wanafurahia kinoma, unaambiwa. Upande wa pili tajiri kumbe baada ya lile jaribio ambalo alikuwa anamkaba kweli kweli bibi Lili ambaye hana hatia kabisa. Sasa tajiri sasa hivi alikuwa amepelekwa kituoni na mke wa mwenyekiti ndio anakuja kumtoa utajiri hapa kituoni kwamba ukifanya kosa tena unafikiri nitakuja kukutoa hapa polisi? Sasa hivi siji kukutoa kabisa. Mke wa mwenyekiti akawa anamwambia tajiri, unafanya ujingako huko unamkaba bibi Lili, hivi ufahamu kwamba ile ilikuwa ni jaribio la mauaji eh? Ukifanya ujingako tena sitakuja kukutoa tena polisi, shauri yako. Mke wa mwenyekiti amekasirika kwelikweli, lakini ndio hivyo kaja kumtoa utajiri hapa kituoni. Tajiri anawaza tu, manake tayari polisi taarifa wanazo kwamba jamaa alikuwa anamtesa kweli bibi Lili, alikuwa anamfanyia tukio baya kwelikweli bibi Lili. Upande wa pili ni kwa bibi Eno, amekaa zake hapa nje anawaza kwelikweli. Mara ghafla mtoto wa mwenyekiti akawa anakuja kumuuliza unaendeleaje? Bibi akawa anasema anaendelea poa tu, kila kitu vibe mingi. Basi mtoto wa mwenyekiti akawa anasema tukaendelee kufanya mradi kama kawaida. Huwezi kuamini mtoto wa mwenyekiti pamoja na binti Eno wakawa wanashirikiana. Kumbe mtoto wa mwenyekiti anajutia kwelikweli kwa kile ambacho alikuwa anamfanyia binti Eno mara ya kwanza. Yaani anatamani kuomba msamaha ndio vile hawezi. Manake sasa hivi binti Eno ametengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na mshikaji mwingine ambaye mwenyekiti kamteua, wanashirikiana kuchunguza matatizo ya wanakijiji Isemu ili wayatatue kabisa. Basi binti Eno jinsi ambavyo anapiga stori na huyo mshikaji, jinsi ambavyo wanajadiliana, da, mtoto wa mwenyekiti inamuumiza kweli. Anaona ukaribu misti ningekuwa nao na Eno. Mtoto wa mwenyekiti Mima anaonea wivu kweli. Ndio hivyo, alishasingua unaambiwa. Mtoto wa mwenyekiti sasa hivi anaonea wivu tu, anawishi hata ni bora angempata Eno, yani anajutia tu. Na huko upande wa pili kwa bibi Lili, huwezi kuamini ubaba tajiri akana kuja kwa Lili. Sasa hivi baba tajiri anajutia kinoma, anasema Lili, najutia kwa yote ambayo nilikuwa nakutendea. Ili anapiga magoti, anaomba msamaha kweli. Anasema Lili, nishakutesa, Lili nishakufanyia ukatili kama wote. Kumbe ubaba tajiri anakuja kumwomba msamaha bibi Lili, yeye kuna tukio amepanga kumfanyia bibi Lili hajui kabisa. Lili anashangaa tu, huyu tajiri kaja kunipigia magoti ananiomba msamaha, kuna nini lakini? Kumbe tajiri amepanga kumfanyia tukio moja la ajabu kweli bibi Lili. Sasa bibi Lili atamsamehe huyu tajiri? Nini kinaendelea kati ya Eno pamoja na mtoto wa mwenyekiti? Ngoma hatua nzuri ya tano inakuja hivi karibuni tu. Cha kwanza skani ikiwa rekodi, halafu kamkawa kula. Ngoma inakuja hapa hapa, usiogope na wala usipagawe. Cha kufanya kaa kwenye hicho hicho kiti, tulia kabisa, kaa mkao, agiza popcorn za kutosha. Ngoma ya hatua nzuri ya tano inakuja.
Basi ile malapap filamu likawa lina finito fiasco na maandishi akawa yanapita na filamu likawa linaisha hivyo.
Roboti leta movie tu sisi tupate faraja tena na tena.
Da, nakumbuka tu ilikuwa Oktoba 29 mida fulani ya kuanzia saa 6 mimi na mwanangu Pita mtaani ndo tukaa tunakatiza, mara nikasikia waziko nini mwanangu Pita ndoto zake ndo akawa amezimaliza. Da, ile mamake na baba yake wanavyojiliza, haki nikaapa kwa kilichomkuta Pita, ipo siku nitakuja kulipiza na kitawaka kama Ibiza.
Movie tu sisi tupate faraja tena. Roboti leta movie tu sisi tupate faraja tena. Raia wana mengi ya kusema ila sauti zime.